Yes, e bwana, mambo vipi? Muda na wakati kama huu tunakutana tena mimi na wewe katika kipindi chako pendwa sana hapa Kitani ambacho kinajulikana kama Sanaa za Kitaa, au sio bwana? Na leo tukizungumzia sanaa za kitaa, tumekuja mtaa mmoja, tumesafiri kutoka Dar sehemu moja mpaka nyingine, na leo tupo maeneo ya Banana tumetembea mpaka Kitunda, lakini Kitunda tupo maeneo moja yanaitwa Magole, Kitunda Magole. Na leo Kitunda Magole tumekutana na ma-actors, yani nazungumzia waigizaji, na wote waliokutana nao waigizaji walikuwa na mengi sana ya kukujuza. Baki na mimi ndani ya online Mwenda Plus TV, twende tukaoji na twende tukawafuate, tuone je, wametuandalia nini waigizaji wetu, na je watatujuza nini ndani ya sanaa za kitaa. Na ndani ya kitaa leo tupo huku leo Magole, twenzetu.
Sylvester Mwaipopo. Jina la usanii ninajiita kama Jimmy Actor.
Jimmy Actor.
Yeah.
Yes, of course. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kama mzee.
Au sio bwana? Bwana, na wewe jitambulishe basi hata kwa ufupi, nadhani tukujue.
Mimi naitwa Dully Title.
Dully Title. Hilo ni jina la usanii ama ni jina lako rasmi?
Hilo ni jina la usanii.
Jina lako rasmi unaitwa nani?
Jina langu rasmi naitwa Abdilai.
Abdilai. Okay, bwana, pembeni niko na Dully Title mkono wangu wa kulia, na mkono wa kushoto niko na Jimmy Actor. Bwana, labda nimuulize mawili matatu. Jimmy Actor.
Yes.
Bwana Jimmy Actor, ukiangalia sanaa ya uigizaji ni sanaa ambayo kila siku ziendayo kwa Mungu watu wanaizungumzia kuwa kinachofanyika ni marudio na sanaa iendi mbele. Labda wewe kama upcoming naweza nikasema kitu kama hicho, au sio bwana?
Ndio.
Ya, unaona kwa maneno kama haya na kwa upande wako wewe ndio ukiangalia unataka uingie kwenye sanaa, vipi ili swala ama wewe umelichukuliaje na mtazamo unavyoonekana katika jamii?
Kiukweli swala hilo wengi husema kwamba sisi tasnia yetu ya filamu hapa Tanzania imeshuka, haiwezi kwenda mbele kwa sababu tunaweza tukasema kiupande mwingine labda tunabanwa sana. Nikimaanisha tunabanwa kivipi?
Yeah.
Kiserikali yetu. Utakuta labda tunataka sehemu ya kufanyia yani vitu kwamba tupate labda jela kama wenzetu. Ukiangalia kama kuna movie ya Prison Break, ukiangalia kule mbele wenzetu hadi majela wanapewa, tukiomba hata nguo za kile za kipolisi huku huwezi kuruhusiwa.
Sawa. Yeah, huwezi kuruhusiwa, lakini hiyo ina depend kwa sababu Tanzania na serikali yake ina mipaka. Umeona, na kila kitu kinachotolewa kinakuwepo kina msimamo. Labda ngoja nimwangalie na mshikaji wangu ku Dully Title. Yeye ananiambiaje? Dully, wewe unasemaje kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wetu kwa tasnia ya movie zetu sasa hivi zimekuwa ngumu kwa kutokana na tasnia ya Wahindi zetu ni wabunifu. Kuna vitu vingi ambavyo wanakuja navyo. Isitoshe sisi vitu vingi tunarudia rudia.
Yes, lakini nimezungumza na Jimmy huku actor ananiambia kwamba huenda labda ubora wa kazi mkiwa mnahitaji vitu labda kuitumia serikali, baadhi ya vitu vya serikali inakuwepo ni tatizo, na ndio maana mnashindwa kucheza kama wanavyocheza labda ukikompea na movie za nje. Lakini wewe kwa upande wako unaliona hili swala liko sawa au labda kuna sababu nyingine yoyote?
Ili jambo lipo sawa. Alichosema bwana ndugu yangu hapo ipo sawa, ipo sahihi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Unaweza ikawa movie story nataka labda tucheze labda gerezani. Alafu nchi serikali yetu hairuhusu. Kwa hiyo ndio tayari hapo hamna uasilio lenyewe.
Aha, okay, nao naweza nikasema nimewaelewa au kwa upande fulani bado sijaelewa vizuri, lakini labda nizungumze. Jimmy Actor.
Yeah.
Wewe unaona kabisa sanaa mbele ya maisha yako ama your future life inaweza ikakuletea mabadiliko yoyote like Kanumba ama msanii yoyote ambaye amefanikiwa kupitia sanaa hiyo ya uigizaji. Wewe kwa upande wako umelionaje? Ulishakaa ukafikiria?
Kiukweli lazima niwe mkweli. Kiukweli sanaa yangu kwanza mimi nimeanza tangia 2008 na mpaka leo hii sanaa naweza nikasema kwamba na matumaini nayo, na nasema kwamba ipo siku moja nitafika zaidi ya Kanumba.
Okay, fine. Na labda kwa upande fulani wazazi wanalizungumziaje wewe kwa upande wako?
Kiukweli kuna changamoto nyingi ambazo nazopitia kuhusu hii sanaa yetu ya maigizo. Kuna wengine wanaweza kwa kupokea kwa mikono miwili, wengine wanaweza kukwambia sanaa unapoteza muda, lakini kwa sababu kile kitu kimetoka ndani ya moyo na ninakipenda, ni lazima niwe nimekifanya hivyo, na ukifanya hivyo basi nia yako inaweza ikatimia ipo siku.
Okay, fine. Lakini Dully Title, Inavyosemekana kwamba nyie wasanii wa waigizaji mnapenda sana kubweteka, yani kama nyie, na ndio maana mnagombana na wazazi kwamba mkishafanya mambo ya maigizo basi wewe kazi nyingine utaki. Vipi kwa upande wako ili swala lipo vipi?
Swala lipo, lakini sio wote tuseme. Wengine hatupo hivyo mzee. Tunaweza na muziki ila tuna maisha zetu tofauti tofauti.
Lakini inavyosemekana mnatiana sana mimba, kweli hili swala?
Kiukweli wacha nizungumze hili swala. Ujue watu wengine kwamba wamesema kwamba wanaiona sanaa kama ni kazi ambayo ya wengine wanasema kama umalaya, wengine ndo kama hivyo ulivyoniambia, watoto wa kike wakiingia kwenye makundi ya sanaa, wengine watarudi na mimba, wengine kutafuta mabwana. Hapana, mimi hilo kitu nalikataa kwa sababu msanii kama msanii unajua kitu ambacho unachokifanya wewe mwenyewe.
Yes.
Sawa. Na sio kila mtu anakushikia bwana fanya hivi na unakifanya hivi, basi utakuwa hujaenda kufanya sanaa, umeenda kufanya mapenzi.
Okay, hapo nimekuelewa, lakini Dully anavyozungumza huyu bwana anasema kwamba sanaa ni wewe kujitambua, na si kweli kama wanavyozungumza watu kwamba ukiingia kwenye sanaa, makundi ya sanaa, basi kuna malaya, kuna hali fulani hivi. Lakini labda kama Dully Title ni upcoming, unaona, artist ambaye umetoka katika Chipukizi Artist Group, labda una kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu wote wanaokuangalia online, wanaokutazama nao sasa hivi kwamba na wao ni wasanii wachanga kama wewe, umeona ni changamoto unazokumbana nazo, labda una kitu gani kidogo unaweza ukaacha nao ndani ya sanaa za kitaa? Na of course kama ukizungumzia sanaa zipo nyingi sana mtaani. Naona na sanaa mimi sidhani kama itakuwepo ipo shwani. Mimi naamini sanaa ipo mtaani. Labda wewe kwa upande wako unasemaje watu ambao wana vipaji alafu vipaji vyao au sanaa zao zipo mtaani, wewe unawaambiaje?
Mimi nachowaomba kama ndugu zangu wajitahidi sana. Sanaa ni kama kazi nyingine, kikubwa ni nia. Kama unataka kufika mbali utafika, mimi naamini iko. Na tuweze wasanii kushirikiana, sababu wasanii tuna kitu kimoja, hatuna umoja.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Umoja upo, nakuta tunatiana maneno, fitina nyingi, ndio nakuta sanaa haiendelei, kiasi kinakuwa hapa hapa. Tukitaka sanaa iendelee, tushirikiane, ndio sanaa itafika mbali. Mimi naamini hivyo ndugu yangu.
Basi of course mimi nimekuelewa sana. Na labda Jimmy, kama alivyosema hapa, sanaa za kitaa, unawaambia vipi tena na wewe kwa upande wako watu ambao wana sanaa nyingi sana, nikimaanisha sanaa namaanisha sanaa ni pana. Sasa tukiangalia ni sanaa za kitaa, unawaambia vipi watu wenye sanaa ambao wapo mtaani, wengine wanaishi nje ya malengo, wengine wana sanaa lakini washajikatia matumaini lakiwa ndani ya mitaa yao, unawaambia nini wanapokuangalia online, na wewe una kitu gani cha kuambia ili lengo tujue? Ndio maana tukaita sanaa za kitaa, tujue sanaa yako kitaani unaifanyia nini, unawapa kitu gani kwa leo?
Kiukweli ndugu mtangazaji, kwa mimi ambao wenye sanaa zao alafu wako mtaani, ninachowashauri, msanii siku zote hujitangaza, na msanii ni kioo cha jamii, kuweza kuelimisha jamii yako kwa kitu au vitu, imradi jamii iweze kufahamu jambo. Ninachokuomba, kama kuna mtu ana kipaji chochote, asisite kukionyesha kipaji chake sehemu kokote kule, kama ikiwepo kwenye makundi, ikiwepo hata kwenye mikutano tofauti tofauti. Pale ndo mwanzo wa kuweza kujua yeye sanaa yake ina uwezo gani na atafikia mahali wapi. Ni hayo tu.
Okay, fine. Bwana, hawa ni wasanii wa Artist Group Chipukizi. Na katika vitu hivi tumezungumza mengi sana, lakini tumezungumza vitu vingi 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 sana ndani ya Sanaa Artist Group. Lakini kipindi chetu kinaitwa Sanaa za Kitaa. Lakini kwenye sanaa za kitaa mimi nataka nikuache na kitu kimoja tu, au sio bwana? Unajua nini? Tumeongea mengi sana, tumepiga story nyingi sana. Kwa hiyo hata wewe uliokuwa mtaani umekaa tu na una kipaji, unaimba, unafanya nini, unacheza, una dance, unachora na vitu kama hivyo hapo. Nikimaanisha vitu vyote vya sanaa, unaweza ukatukolu, unaweza ukatutafuta, tukaja mtaani kwako, tukafanya na wewe kipindi. Hii ni sanaa mtaa, lazima tuoneshe mtaani kuna vipaji vingi sana vimelala. Bwana, mimi nataka nikuache na kibwagizo kimoja hapa cha ndugu yangu hapa. Nione hapa atafanya nini au watafanya nini, afu then tunafunga kipindi bwana. Na hapa ni wapi uwanja kama dakika 2-3 hivi, afu nione mtatoka nini, au sio bwana? Yes bwana, kidogo sana yani nataka unionjeshe kidogo utamu, alafu mengi zaidi tutayapata tukiwatafuta na tukiwahitaji katika kazi, au sio bwana?
Bwana nipe kidogo ndugu. Bwana huyu kweli artist ndugu yangu, yani hadi alipokuwa anafanya mwenyewe alinitisha, nataka kuangusha maiki lakini nikajikaza kiujasiri, au sio bwana? Ngoja tufunge mwanangu. Bwana, unapatikana katika mitandao yako, unapatikana kwa jina gani? Labda mi social media, labda watu wakihitaji kufanya kazi na wewe ndani ya sanaa, ambao una kipaji, wanakupata vipi ndugu yangu? Yeah.
Napatikana kwa jina kama Wizzy Brown.
Ah, Wizzy Brown.
Yeah.
Ana namba zako za simu labda ungetaja, maybe watu wanaweza wakakufind hivi.
Okay, namba zangu za simu ni 0658 32 27 40.
Okay. Nasema naweza nikasema kwamba huyu bwana huyu yuko vizuri sana, lakini na wewe ndugu yangu hapa watu akitaka kukuona, kwa sababu ukiangalia mwanangu una muonekano yani uko vizuri, giant mrefu nini, watu wakikuhitaji katika maswaga bwana, yule dogo nilimwona katika sanaa za kitaa namhitaji acheze sehemu hii hapa, anakupata vipi? Labda bwana, namba zako za simu, labda social media, kwa simu labda.
Namba ya simu 0673 74 10 65.
Bwana, taja tena, umetaja haraka speed ya treni, taja tena watu wakuelewe. 0
06 73 74 10 65.
Bwana, mimi nitaka nikuache lakini nimeona hapana, haiwezekani jamaa huko anionjesha afu usinionyeshe. Unaweza ukanionyesha kidogo kabla sijafunga mwanangu?
Amini mzee Swazi.
Oh, hebu nigee kidogo mwanangu. Na kae mbali kidogo, hebu nigee.
Hivi ni mwanamke wa aina gani? Kwa nini kila nichokwambia usikie? Eh? Hivi mimi nikupe nini usi? Eh? Mimi habari unazofanya sipendi ujue.
Bwana wewe ndugu yangu mimi nitakutafuta. Basi bwana ulikuwa nami mwanzo wa kipindi hichi mpaka pale tulipoweka nukta. Yaani namaanisha mwisho, au sio bwana? Ulikuwa nami mtangazaji wako Shizo B, Shizo Brain, ukiniita Kinege na kupo ni good sana. Ya, bila kumsahau fundi mitambo wangu nyuma anayesimama nyuma kamera ambaye anayefanya mimi wewe unaweza kuniona, ambaye wewe unaweza ukatusupport sisi ndani ya kipindi chetu cha sanaa za kitaa. Bwana, nipo na kameramani wangu, au sio bwana? Brother, big brother. Mwenda Plus, Mwenda Plus. Na pia Mwenda Plus ni kameramani wangu na pia ni online, tunaweza ukatutafuta kupitia jina hilo hapo Mwenda Plus TV, Mwenda Plus Online, unatupata. Tuambie kupitia namba nitakazozitaja hapo mwisho, wapi una sanaa unaweza ukatupata, muona, ili tuweze tukaje hapo tuweze tukafanye sanaa yetu, au sio bwana? Kwa hiyo wewe usijali kwa chochote kile, tupigie, tutakuja ulipo, tutafanya na wewe kipindi. Bwana, naitwa Shizo Brain, ukiniita Kinege anapendeza. Namba ya simu ni hapa 07 84 09 95 50. Narudia kwa faida yetu 0784 09 95 50. Unaweza ukatutafuta. Sanaa za kitaa zinaibua ndoto zako, au sio? Acha kujibweteka.